Ambao mnatufuatilia pamoja na tunakupa moja katika kipindi cha Morning Light. Naomba tena katika asubuhi ya leo niwakaribishe katika siku hii ambayo Bwana ameifanya na ametupatia, na mimi ninalo neno la Mungu kwa ajili yako. Kama ambavyo mnanifahamu siku zote, naitwa Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgal. Naomba pasipo kuchelewa twende moja kwa moja katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura 18 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya. Ndugu zangu ambao mnanifuatilia na kunisikiliza katika kipindi hiki, naomba nichukue nafasi hii kuzungumza pamoja na ninyi juu ya jambo ambalo ni la muhimu sana kwenye maisha ya kila mtu, jambo linaloitwa kujionyesha au kujidhihirisha. Haleluya. Kuna jambo ambalo Mungu alizungumza na mimi niona ni kanuni ambayo inafanya kazi. Mungu ili ya kwamba afanye jambo pamoja na mtu, Mungu anataka mtu huyo kwanza afanye hatua moja muhimu sana inayoitwa kujidhihirisha. Watu ambao Mungu anawapa nafasi ya kujulikana, vipawa vyao vikajulikana, nguvu Mungu aliwapa ikadhihirika, neema Mungu aliwapa ikatenda kazi na ikawasaidia wengi. Ni pale ambapo watu wanaamua kuchukua hatua ya makusudi ya kujidhihirisha, uwezo walionao wakiudhihirisha, wakionyesha, vipawa walivyo navyo wakivionyesha. Hapo ndipo ambapo Mungu anaanza kufungua milango na anaanza kufanya mambo ambayo yalikuwa hajafanyika kwanza hata kabla ya hapo. Jina la Kristo libarikiwe. Habari hii ambayo tumeisoma mahali hapa ni habari ambayo inaongelea mtu mmoja anaitwa Eliya, ambaye maandiko yanasema alichukua muda mwingi kujificha kwa sababu ya anguko ambalo lilikuwa limelipata taifa. Maandiko yanasema kwamba ulifika wakati ambapo taifa likageukia kuabudu miungu mingine, hasa hasa mungu aliyekuwa akiitwa Baali. Na wakati huo manabii wengi wa Mungu waliuawa kwa sababu utawala wa nchi, mfalme na malikia na watu wengine waliokuwa katika ngazi za utawala wa nchi walijiunga na Baali. Na kwa hiyo hatua ya kuwatesa wale ambao hawakujiunga na Baali kwa ni jambo la dhahiri sana. Wengi waliuawa na waliosalia wakajificha. Na maandiko yanasema Eliya alifika mahali fulani, baada ya kuona uasi umekuwa mkubwa, akatoa tamko ambalo watu walisikia wazi wazi, akajidhihirisha na akatoa tamko akasema, mvua haitanyesha mpaka kwa neno langu. Lakini baada ya hapo yeye mwenyewe akajificha na Mungu akamhudumia karibu na kijito cha Kerithi, akiwa anapata maji na kuletewa chakula na kunguru. Lakini baada ya hapo Mungu akamwelekeza kwenda katika nchi ya Sidoni kwenye eneo moja inaitwa Sarepta. Na kule Sarepta akaenda kwa mjane mmoja ambaye Mungu alimwelekeza kwake ili ya kwamba amtunze hapo. Na miaka ikapita mingi, mitatu karibu. Wakati yuko kule katika nchi ya Sidoni, katika eneo au katika kijiji cha Sarepta, maandiko yanasema siku moja Mungu akasema, nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Na mimi nataka kuzungumza jambo hilo linalosema nenda ukajionyeshe, nenda ukajionyeshe. Wakati mwingi kuna mambo ambayo tunatamani tungefanya, lakini hatujafanya kwa sababu hatujionyeshi. Kuna fursa ambazo tunadhani tungekuwa tumezipata, lakini hatuwezi kuzipata kwa sababu hatujajionyesha. Hatujaonyesha tunataka kufanya nini. Hatujaonyesha maono tulio nayo. Hatujaonyesha mawazo tulio nayo. Hatujashare na watu ambao tunaamini wanaweza kawa msaada, hata wakajua ndani mwetu kulikuwa na mawazo gani na tulikuwa tunataka kufanya nini. Hatujajionyesha fikra zetu hata kwa watu ambao pengine wangetuombea, ili ya kwamba waweze kujua wanatuombea katika jambo gani. Na kwa hiyo tunabaki katika hali ambapo tunasubiria majaliwa ya Mungu Kumbe mengine hahitaji majaliwa, mengine anahitaji mtu ukajionyesha. Wengine wetu tuna elimu lakini tumezificha, na kuna watu wanahitaji watu wenye elimu kama sisi ili ya kwamba wakapate kuzitumia elimu zetu. Wengine wetu tuna ujuzi ambao Mungu ametupatia, lakini wakati mwingine wengine wetu hatujulikani kabisa. Tunaamini kwamba tumekosa nafasi, tunaamini kwamba tumekosa baraka, tunaamini kwamba tumekosa mipenyo, lakini kumbe mipenyo wakati mwingine tumeizuia kwa sababu hatufanyi maonyesho yoyote, hatufanyi madhihirisho yoyote, hatujionyeshi, hatuonyeshi kilichomo ndani mwetu, hatuonyeshi tunachokiweza. Kuna wengine wetu tunadhani tuna huduma lakini hazipati nafasi, lakini hatujazionyesha. Hakuna mahali ambapo tumeshaonyesha vipawa ambavyo Mungu ametia ndani mwetu. Hatujawahi kuonyesha mafuta ambayo Mungu ametupaka. Mambo mengi tunafanya au tumeyaficha, yamekaa katika maficho, yamekaa kisirisiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yamekaa kisirisiri, yamekaa hayajulikani. Wengine wetu tuna gift, tuna vipawa, tuna karama fulani fulani, tuna vipaji vya kuzaliwa navyo, lakini tunanung'unika mahali fulani. Tunasema kwamba wangekuwepo watu wangetusaidia, vipaji vyetu vingekuwa vikubwa, lakini hatujavionyesha. Hatujaonyesha hata hatua moja, hatujaonyesha hata hivyo vipaji ambavyo Mungu ametubariki navyo, Mungu ametuumbia ndani mwetu, hatujavionyesha. Maandiko anasema ili kwamba mvua inyeshe, Eliya nenda ukajionyeshe. Hilo ni jambo la msingi sana Mungu alifanya, na kanuni hiyo Mungu anaitumia mpaka leo. Hakuna jambo ambalo Mungu atafanya kupitia maisha yako mpaka umejionyesha. Hakuna kitu ambacho Mungu amekutilia ndani ya maisha yako ambacho kitatokeza kikaenda kwenye jamii, kikakutangaza, kikakupa sifa, mpaka utakapochukua hatua moja ya kwanza ya wewe mwenyewe ya imani ya kukionyesha. Hata kama ni katika mazingira yasiyokuwa mepesi, lazima uchukue hatua ya kwenda kukionyesha kwamba unacho, kwamba kinafanya kazi ndani mwako. Anza kufanya vitu ambavyo vinavyoonyesha wewe ndani mwako kuna nini. Anza kuzungumza mambo yanayoonyesha ndani mwako kuna nini. Anza kusema fikra ambazo zinaonyesha ndani mwako kuna nini. Anza kwenda mahali ambapo mambo ya aina ya yale yaliyomo ndani mwako yanafanyika, ndipo ambapo itadhihirika ndani mwako kuna nini. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo ni kanuni ambayo Mungu anaitumia kwenye kila eneo, si kwenye maeneo ya kiroho tu. Watu wote ambao wamo katika maeneo ambayo Mungu amewapa fursa, amewapa nafasi, amewapa umaarufu, amewafungulia milango, ni kwa sababu kuna wakati walianza na kujionyesha. Watu walionyesha, hata walio na ukarimu wa kawaida waliuonyesha na wakapata marafiki, na kutokea hapo milango ikafunguka. Ibrahim alionyesha siku ya kupata Isaka, alionyesha alivyomkarimu, alitembelewa na Mungu, akafanya sherehe isiyokuwa na maandalizi, watu wakala wakashiba, wakambariki mtoto. Hata Zakayo pia alijionyesha, alionyesha shauku yake ya kumtaka Yesu. Yesu asingeenda nyumbani kwa Zakayo kama Zakayo asingeonyesha njaa yake ya kumtaka Yesu mpaka akapanda juu ya mti. Alijionyesha. Bartimayo kipofu angepitwa kama asingejionyesha. Alipiga kelele mpaka ikagundulika kwamba kuna mtu anataka kitu kutoka kwa Bwana. Akajionyesha mpaka watu wakamsema, wakamwambia unapiga kelele, lakini ndio kujionyesha kwenyewe. Mpaka hatimaye Yesu akasimama akawaambia mwiteni aje. Alijionyesha. Jina la Yesu libarikiwe. Mwanamke mwenye kutokwa na damu miaka 12 alijionyesha. Alifika mahali fulani akasema sikubali Yesu anipite. Alifanya kila njia iliyowezekana, akamfikia Yesu, akajionyesha kwa kumgusa Yesu. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Eliya, kabla sijaleta mvua juu ya nchi, jionyeshe. Nenda ukajionyeshe.
Na mimi nakutangazia wewe ambao unanisikiliza na kunitazama katika programu hii, najua una vitu vingi ndani mwako, una akiba kubwa, una utajiri umo ndani mwako, lakini unaweza ukafia ndani mwako utajiri huo, wala usifae dunia, usiwafae watu, usilifae kanisa, usifae familia, usifae jamii, na wewe mwenyewe usikufae, kwa sababu hujachukua hatua yako ya muhimu ya kwenda kujionyesha. Akamwambia usipojionyesha mvua haitanyesha, japokuwa yeye mwenyewe alikuwa ameshasema kwamba kwa neno langu mvua itanyesha, lakini Mungu akamwambia hapana, itanyesha utakapojionyesha. Lazima uende ukajionyeshe. Haitanyesha mvua usipotangulia kwenda kujionyesha. Nenda ukajionyeshe kwa Ahabu. Nenda Ahabu akuone. Kama kuna upinzani uonekane, ukabiliane na upinzani uliopo. Wengi wanashindwa kujionyesha na kuonyesha vipaji vyao kwa sababu wanaogopa riski, wanaogopa upinzani, wanaogopa ushindani, wanaogopa kuchekwa, wanaogopa kuambia hawawezi, wanaogopa kuonekana wana mwanzo mdogo, wanaogopa kuonekana ujuzi wao si mkubwa, wanaogopa kuonyesha wanakosea. Lakini nataka nikwambie, mwanzo wako wa kuinuka utaanzia kwenye kujionyesha, vile unavyoweza kuanza, vile ulivyo, hatua ulionayo, hatua uliofikia, hatua unayoweza, unachokiweza kijulikane, usichokiweza kijulikane. Taona Mungu anakuinulia watu wa kukusaidia, watu wa kujenga mahali pale unapoishia. Utaona anajitokeza watu weka michango yao mahali ambapo wewe ulikuwa unafikia ukomo, wataanza kujitokeza, wengine kushauri, wengine kusapoti kwa fedha, wengine kuonyesha njia kupita, wengine kukusaidia, wengine kukubeba. Watu wataanza kufanya vitu, lakini lazima ianzie kwenye kujionyesha. Siogope ushindani, siogope changamoto, siogope kuchekwa, siogope comments za watu. Una kitu ndani mwako, una kitu Mungu ameweka ndani mwako, una kitu cha thamani Mungu amekuwekea. Nenda ukajionyeshe, nenda ukakidhihirishe, kidhihirishe mahali panastahili. Kama kinastahili kanisani, kionyeshe kanisani. Kama kinahitaji kwenye familia, kionyeshe kwenye familia. Kama kinahitaji kuonyeshwa serikalini, kionyeshe serikalini. Kama kinahitaji kuonyeshwa kwenye maeneo ya jamii mbalimbali, nenda ukakionyeshe. Kama ni cha kibiashara au kinginecho, kama ni cha kitaaluma au cha kiutafiti, nenda ukajionyeshe. Kwa namna yote ile, nenda ukajionyeshe. Inasema usipojionyesha mvua haitanyesha. Kuna mvua ya baraka inakungoja. Kuna mvua ya mafanikio inakungoja. Kuna mvua ya fursa inakungoja. Kuna mvua ya milango ambayo Mungu amekuandalia inakungoja. Kuna mvua ya mipenyo inakungoja. Kuna mvua ya marafiki inakungoja. Kuna mvua ya connections inakungoja. Kuna mvua ya upako wa Mungu inakungoja. Lakini kwanza lazima ujionyeshe. Nenda ukajionyeshe. Maandiko yanasema nami nitaleta mvua juu ya nchi. Alipoenda kujionyesha, Mungu alileta mvua. Alienda kwenye mlima Karmeli, kulikuwa na ushindani mkubwa. Manabii wapinzani walikuwepo wengi sana, lakini aliwashinda kwa sababu alichukua hatua ya kujionyesha. Ahabu alikuwa amemkasirikia, lakini Ahabu alishindwa na hoja ambayo Eliya alikuja nayo, kwa sababu alienda kujionyesha. Nenda ukajionyeshe. Nachokuombea leo, usijifiche tena. Usifiche kipaji, usifiche neema Mungu aliyokupatia, usifiche ufunuo Mungu aliyokupa, usifiche kitu cha kimungu alichokupa, usifiche ujuzi Mungu alikupatia. Nenda ukaonyeshe na utafungua milango katika jina la Yesu. Amen. Baba yangu, naomba nikushukuru. Kuna watu wamenisikia na kuna watu mioyo yao imehuishwa. Walifika hatua ya kukata tamaa, lakini umewahuisha tena kwamba bado kuna mlango wa kwenda kujionyesha, na ukijionyesha kuna kitu kitazalika. Na mimi najua kuna watu watakushuhudia kwa matendo makubwa utakapokwenda kufungua milango ambayo hawakutarajia, kwa sababu watatoka wataenda kujionyesha na utawafungulia baraka. Na mimi nawabariki hao wote katika jina la Yesu. Amen.